ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Ilikuja kwetu sisi taarifa kwamba kuna project ambayo inatakiwa ifanyike, lakini project hii inawahusisha wakina mama wadogo. Kwa hiyo ilivyokuja kwetu sisi tulipokea kwa mkono mmoja, na leo hii tuko hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya ufunguzi wa project hiyo. Tutaweza kusaidia matatizo yao yote akina mama hawa, lakini pia tutakuwa pamoja katika kila kitu. Na mimi pia ningependa kutoa ahadi yangu kwenu kama Mheshimiwa DC alivyotoa ahadi. Leo tumeanza na watu 15, lakini baada ya muda mfupi tutaweza kuendelea na watu wengi zaidi na tutaingia mikataba kwenye project nyingi zaidi kupitia TIKA na baadhi ya mashirika mengine ya kiserikali.
Kama Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuimarisha mahusiano mazuri na kuhakikisha miradi inatekelezwa vizuri, na sisi hapa Kinondoni tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Safe Haven, akina Hadija hawa, kuhakikisha mradi huu unaendelea, kwanza unasimamiwa vizuri, lakini pia utaendelea kufanya vizuri, tuzalishe product nyingi tupeleke nje. Kwa hiyo tutakuja hapa kila siku tuone vijana hawa wanazalisha na wanafanya kazi, na kwamba kama kuna changamoto ambazo watakutana nazo na ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, tutajitahidi kuzitatua hizo changamoto.
Kupitia huu mradi, maana na masoko wametutafutia. Kwa hiyo naamini nitafika mbali, nitafikia malengo yangu. Pia mimi ni mama, nina mtoto wangu yuko form 1, anakaa na bibi yake. Naamini kupitia huu mradi nitapata pesa, nitamsaidia yeye pia na wadada wengine ninaowafahamu wanaopitia changamoto. Kupitia huu mradi ninaweza nikawafundisha na wao.
Toka kwenye kipengele cha kutokuwa na elimu mpaka kuwa na ujuzi wa kufahamu jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za katani, ambazo kwa kuanza sisi tumeanza kwa kutengeneza vioo, kuna pochi, kuna mazuria, kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kutengeneza kwa kutumia katani.
Na nilipoanza kufanya nikaiona kabisa hii kazi inanifaa na nitakuwa na mafanikio nayo na nitazidi kuiendeleza.
Na katika elimu na afya na mbalimbali sekta. And nashukuru Mungu, we saw a lot of improvement, a lot of development at the time of the Mama Samia Suluhu Hassan. Nashukuru sana, yeye ni the rais. Tunajua rais ni muhimu sana. In this year, after the visit of the Mama Samia to Turkey, inshallah it will be another milestone in between two countries, between our countries, and in investment, in development, in other sectors, in a lot of sectors, we are waiting much more is coming.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.